Yaani juzi ule mama aliniita nimfulie kwake. Can you imagine sincerely? Mdosi ananiita nimfulie nguo za ndani. Mimi nimefanya hii kazi miaka ngapi surely? Sincerely mimi ni mtu wa kufulia mtu nguo za ndani. Nguo zimechakaa, nguo zimeparara. Hey.
Hata kwa dini yetu hiyo haifai.
Aibu.
Mimi sinanga shida ya kufua nguo za ndani.
Wa?
Aish. Kwanza hiyo yako ni shatos. Ule mama aliniita nimfulie chusi. Nilipata ako na stress, ameachana na mzee wake, analia analia analia. Akaniambia choma kila kitu nishawahi kutumia na mzee wangu. Chukua hizi tuve mlingeti zote choma.
Na wewe ukachoma.
Ah, hii si ndio nachifunikia kwa.
Sasa mimi ile kazi ya mwisho nilienda. Unajua nilienda kwa hiyo nyumba nikafua, nikaosha nyumba na hizo kazi zingine za nyumba. Au wenye hiyo nyumba wakaniambia nikuwe nikikuja mara tatu kwa wiki. Sasa unajua hiyo nyumba, unajua ni ile nyumba msee anakujanga kwa nyumba lunch time. Guess what?
Guess.
Msee akaanza kunitaka.
Watakwa tu wewe.
Si hayo tu. Mimi pia nikaanza kumtaka. Tukatakana. Lakini kabla tu hatuja, kasi ikakatika.
Mimi.
Wewe unaenda wapi? Umesahau vile uliniharibia nguo? Hebu wewe kuja. Unaenda wapi? Nimesema huyu.
Ah, tunakujanga kama package.
Ai, mkuja wawili?
Ah, unajua tunakuja hivi ndio sasile yeye anafua, mimi naosha nyumba ndio kasi inaenda haraka.
Na kama mmenipangia kitu?
Hatupangingi.
Bei ni same same.
Haya, ingieni. Wajameni. Oh, sorry. Hey, move back. Step back. Msipite hapo. Just wait for me, niwaletee nguo. Na mtoe viatu.
Sawa madam. Huku kuna kaa.
Ringa hata ifurahishi.
Hata hizi kutandika vitambaa shwari. Nyumba plain plain kama ya mwanamke.
So here are the clothes. Si mingi sana. So that's all. Yeah, and this is what I was talking about when I was talking to that mama. Ebu look at what she did. Imagine hiyo yote ni stain. Eh? And the way this coat is very expensive. Eh? Hii sasa hata siwezi enda nayo meeting or anywhere.
Lakini mata msitani kama makosa ilikuwa ya huyo mama.
Kwa sababu hii ni sabuni ile alitumia kufua.
No, this can't be so.
Unaona huyu? Hii ni residue ya sabuni.
For real?
Kwa sababu angetumia hii. Haingekuwa na hizo alama.
Which one is this?
Huyu unaitwa Ariel
Ariel liquid.
Oh, Ariel liquid. Oh, okay. So this one works?
Hii inafanya.
Kabisa, kabisa, itatoa.
Unaona hata hapa imeandikwa
No more residue. Itatoa hii yote itakuwa sawa.
Kabisa.
You're sure?
Ah, itafanya.
Because actually I was wondering hii ni nini seriously.
Najua, unajua hata mimi nimeshawahi kukuwa na koti kama hii kabisa, ni expensive.
Hii ni designer?
Designer.
Oh, hii ndio Christine Otuori.
Ah, hii ni Gucci.
Oh.
Yeah, mwezi jua, but anyway, mko sure itawork?
Usijali.
Itawork?
Kitu hufai kukuwa nayo ni wasiwasi.
Okay, sawa sawa. Aki, please do a good job.
Ah, usijali.
Eh?
We got ya.
Sawa sawa.
Kufua watu wanafulia wapi?
The laundry area is that side.
Oh, that side.
Okay, sawa sawa.
Okay. Oh.
Okota hiyo kifunguo.
Oh, okay. Yes, madam. Yes, madam.
Aya, sawa. I'm here.
Yes, madam. Hii ni kazi haraka haraka.
Hii ni kazi ya kuuza.
Unaona hizi nguo? Mimi hapa nafua, wewe ukikamua, tumeanika, tumetoka hapa.
Basi.
Hii hata itatuchukua dakika
30 minutes inaenda kumaliza.
Ah, leta sasa tuanze na hizo za white. Na hizo rahisi rahisi.
Aya, thank you darling. Good job, good job.
Okay, thank you.
Aya, sawa.
Next time.
Next Yeah.
Yeah. Rest in peace. Na kwani mmekuwa tu hapa mjapata kazi?
Tumekaa tu kutoka asubuhi.
Msijali, kesho pia ni siku.
Andi, wacha hiyo. Unajua vile tulikuwa huko, umesikia madam akikwambia ati yo ulimharibia nguo. Unajua kwa nini? Hizo maalama zimebaki kwa hiyo nguo, hata in fact makosa sio yako. Ni ile sabuni yake anatumia yenye ulikuwa nayo.
Basi ndio hiyo.
Kwa sababu sasa si tumefua na hii.
Tumefanya kazi nzuri.
Ah, kazi of course.
Tumefanya, tumewakilisha.
Hata tumeandikwa tayari.
Leo ndio ya mwisho.
Yeah, lakini tunaweza kuwakalisha mkitaka.
Leo ndio ya mwisho. Ya tukulange mahindi.
But hakuna haja.
Tukibangaisa.
Haina hacha, chukua watu mwingine akikuja atatuchakua tu, wacha tuwapatie hiyo jana.
Wacha tuende tukatafute station nyingine.
Ingine.
Okay.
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 Bangaiseni.
The very next evening.
Babe. Wa? Babe. Kushua tunakuja huku. Na kwani hakuna watu?
I reserved.
Mako, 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 mako.
Wey.
Weka, weka hapa.
Eh?
Ah, mata mweka hapa.
Yeah.
Sherehe, sherehe.
Pep, I told you I will spoil you. Wewe nitakuharibu kabisa. Eh? Yeah. Ndugu zako wamenizoea kunidharau, wataniheshimu by force.
Oyeke. Nimechoka vibaya. Nimechoka vibaya. Waiter. Ah, mzee wangu alikuwa amereserve room hapa. Na tumeshiba vibaya, tunataka kwenda kuwekelea kichwa kidogo. Tuonyeshe kule hiyo room iko. Twende tujiekele.
Ha?
Bill. Ah, wacha haraka ya bill. Si tunalala hapa. Tutakulipa yote tukitoka.
Haina shida, lakini shift yangu nafunga saa hizi, nafaa kufunga hizi post.
Oh, haina shida. Babe.
No, huyo mwenye anakuja baadaye si Pep naweza deal na yeye.
Ah, deal tu na huyu. Maliza hii ya chakula. Tupaki na ya room na breakfast.
Sio pesa itakangi ukatekate nusu nusu. Ai. We.
Babe, unaona? Ala. Babe. Babe. Uko sawa?
Yeah, sawa, sawa, sawa.
Tumeshinda na wewe hapa vizuri, alafu tunaenda kujificha ficha huko ukiongea kwa simu unanijili.
Pep, I'm not cheating. Pep. Mimi nilikuwa nimejipanga. Nilipigiwa simu. Eh? Nilipigiwa simu na Miriam kutoka Safaricom, akaniambia ati ataniongezea limit yangu ya Fuliza. Lakini ndio niharakishe mambo, nimtumie ngapi? 2,000. Nikamtumia, akaniambia atacheza kama yeye, ningoje, nikuwe mpole. Hiyo pesa ilifaa kuwa imeingia Awinja, hiyo limit ya Fuliza. Eh? So nikasema hiyo pesa kama inakuja, I treat my woman. Awinja ndio nikakuleta hapa. Ni mteja.
Unajua mimi sifai kucheka, lakini wacha nicheke kwa sababu kwani wewe haujui hakuna agent yoyote kutoka Safaricom anaweza kukupigia simu aongeze limit ya Fuliza ya mtu yoyote.
Lakini si ndio Miriam.
Ah, limit yako ya Fuliza inaongezeka ile wakati unalipa loan yako on time. Wewe umekongwa na mpaka anakwambia umtumie ati 2000 Process hiyo mambo yako haraka haraka.
Si ndio huyo?
Na sasa hii ashiki simu.
Achukui simu, ni mteja.
Umekongwa. Safaricom hawezi kukupigia simu. In fact, hao watapeli unafaa kuforward hiyo message yao ama hiyo namba wamekupigia nayo kwa 333. In fact, Safaricom inakupigia na namba moja peke yake ambayo ni 0722 000 000. Hao watu wengine wote ni watapeli.
Sawa, Winja, uko na ngapi hapo?
Oye, Oi babe, sau tatu.
Mbele nyuma uko na ngapi? Sio ni tatu, ni tutatu because tumekula wote.
You and u. Ni wewe utatu. Wewe ndio ulinitoa kwa nyumba, mimi sikukua.
Si tumekula na wewe.
Tumekula na wewe lakini nilijileta hapa. So wewe ndio umekuja hapa ukijipiga kifua ukisema, "Oh, I want to treat you, you are my queen," sijui vintu shina. Mimi nilikuwemo. Mpaka ukanifanya nikavaa socks zangu za kusimamia harusi, ukuje uniaibishe kwa hoteli kubwa kama hii. Hey, nimereserve, nimereserve.
Vyombo ndio hizi.
Mimi siwezi kukaa.
Babe, tuoshe tu vyombo.
Ah, wewe osha, wewe ndio mwenye hii mangozo.
Day 2.
Madam, sasa unataka kujifanya wewe unauza boxer. Chukulia mwanaume wako boxer bwana.
Mimi ninunulie mwanaume boxer. Alafu aende atolewe na mwanamke mwingine. Kwani mimi kichwa yangu ni mbaya?
Ah, kwani wewe ni mchoyo?
Ai, mimi siwezi tununulia mwanaume boxer.
Ai.
Ah, ataenda atolewe na mwanamke mwingine.
Sasa shida ni mwanamke ama ni mwanaume? Eh, ni boxer mwanamke ama ni mwanaume? Acha mambo mengi.
Nikuulize. Wewe kuna mtu anakutoanga boxer?
Mimi hata boxer sina. Hii si ni stock. Sasa siwezi vaa stock.
Eh.
Eh.
Ah. Nisaidie namba yako ya simu.
Eh, hii tutafurahia. Hii nataka tu ku make sure ume feel fit.
Asante.
Eh, uko poa?
Eh.
Na sasa utanitoa when?
Oh, leo usiku.
Nice, hiyo niko ready.
Eh.
Hiyo niko ready.
In your dreams.
Hata nikikupandisha ndege?
What do you mean ukinipandisha ndege?
Nikikupandisha ndege si itakuwa ni jambo la busara.
Eh, tuende tufanyie kitu place special baada ya kufanyia kwako pale tujifinye nini nini oh na mambo mpanya nini.
Haina neno, mimi niko ready hata.
Fanya hivi, wacha nikutumie ticket.
Eh, hakuna kitu nafanya.
Wacha nikutumie ticket. Hii inaitwangwa air ticket.
Okay.
Weka namba. Angalia. Tupatane huko, si ndio?
Unisimamishe alafu unanitumia 100.
Hii si ndio ticket?
100 inapanda ndege ya kwenda wapi? Ni 100,000.
Hii si 100. Hii si 100. Hii kitu unafanya tu ni hivi, unaingia kwa app ya Odibet, ukishaingia kwa app ya Odibet, unafungua, una place bet zako, place zaidi ya teams mob. Unaweka team mob za kama team 9 ama zaidi. Unaona? Watakucharge 99 bob, alafu